Yes, mambo vipi mtazamaji wa Stein TV ndani ya Entertainment, ukiwa na mimi Mami Duor nikiendelea kukuletea stories za town. Leo bana, msanii wa uchekeshaji Emmanuel almaarufu kama MC Pilipili amefunguka kwa mara ya kwanza namna alivyokata tamaa ya maisha na kurudi nyumbani kwao Dodoma, huku akitaja kuwa washindani wake kwenye tasnia ndiyo sababu ya kumwangusha na kumpotezea mwelekeo. MC Pilipili amefunguka hayo wakati akizungumza na waandishi wa habari alipokuwa anasaini dili la ubalozi wa shule ya Spring Hill siku chache baada ya kuibuka upya mitandaoni akionekana na mavazi ambayo baadhi ya ma-MC na watu maarufu waliamua kumchangia nguo na mavazi. Tunaweza kusikia alichozungumza.
Mimi nilikata tamaa na ilikuwa ni moja kati ya sababu kubwa ya kurudi Dodoma. Nilikuwa nimesharudi kwa sababu nilikuwa nimesha give up na sanaa, nilikuwa nimesha kata tamaa kuona kwamba naweza nikafika. Na kuna mara nyingine ni wewe unajiona, kuna mara nyingine unadogoishwa na aina ya watu ambao ni wapinzani wako wanakuaminisha kwamba haujapiga hatua yoyote. Lakini nimeshangaa sana. Mimi nilivyoenda Dar es Salaam nilishangaa kukuta ni watu wengi sana ambao walinipa vitu, walitoa nafasi, walitoa stage, walitoa namna ambavyo unaweza ukaenda. Kwa hivyo ni kweli nilikuwa nimekata tamaa, ni kweli nilikuwa nimesha rudi kabisa, na nilikuwa naona kama habari yangu na sanaa imefikia mwisho. Imefikia mwisho. Kwa nilikuwa naishi maisha ya kawaida. Nilikuwa silindi brandi, nilikuwa nakula popote, nilikuwa sichani nywele. Yani nilikuwa just a person, unajua. Lakini nilifikia kwenye nafasi ambayo ilitokea katika namna ya ajabu, mimi ningesema hivyo. Muone, na ndio maana mara zote nimejaribu kwa nguvu zangu zaidi ya miaka kadhaa, yani labda kumtafuta Mwijaku, kumtafuta labda Baba Levo na kutafuta wengine, umeona, lakini Mungu alikuja kutumia yani habari ambayo ilitokea ya mambo ya kiatu Geita kabisa.
Bana, hayo ndo maneno alozungumza MC Pilipili pale alipokuwa akisaini mkataba, na hii kitu inaonesha kwamba Mungu amtupi mja wake. Kama MC Pilipili ameweza kutoboa, basi na wewe unaweza kutoboa. Usikate tamaa, maisha ndivyo yalivyo na kila jambo linapangwa na Mwenyezi Mungu. Kama MC Pilipili ameweza kutoboa na ameongea mengi kuhusu maisha yake aliyopitia kufikia hivi sasa, na Mungu amemsaidia, ameweza kupata maisha mazuri, na tuendelee kufuatilia kwenye mitandao yetu ya kijamii kupitia Stein TV underscore TZ, na tupia komenti yako hapo chini, ni kitu gani wewe kimekutokea kwenye maisha yako na hautoweza kusahau tena.